Hiyo tukirejea jijini Nairobi ni kwamba Rais William Ruto Alhamisi alifanya mabadiliko makubwa katika baraza la mawaziri, mabadiliko ambayo yameibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Mabadiliko hayo katika baraza la mawaziri yalijumuisha uteuzi na ugawaji wa majukumu, yote kwa lengo la kuboresha huduma kwa Wakenya, kama Chichi Josephine anavyotuarifu.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko makubwa katika baraza lake la mawaziri, hatua hiyo imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Welcome to this cabinet meeting.
Katika kaunti ya Nakuru, baadhi ya wakazi walifurahia hatua hiyo ya Rais William Ruto, huku wengine wakibainisha kuwa mabadiliko ya Rais William Ruto hayakuonyesha sura ya kitaifa.
Shukuru Rais kwa sababu kwa wakati huu amesha realize what he needs to do. It's not too late. He's already at half time. He has chosen men and women of credibility. We have had Lee Kinyanjui, who has been our governor here. He at one particular time served as an assistant minister. He's a guy whose competencies are known.
Give us a way forward of coming up with an IEBC to have another government, because what you are trying to constitute is not within the law. And if you are trying to salvage the mountain problem, mlima ilishakuwa telezi na imeenda. Wachana naye. You bring to us people like Kagwe. Last regime, they were a nuisance to this country. And you are still bringing to us rejects like Lee Kinyanjui and Kabogo. What are they coming to do? What new are they coming to implement? Because number one, these are the same people that got rejected with the people.
Wakazi wa kaunti ya Kiambu walitoa wito kwa Wakenya hasa kutoka eneo la Mlima Kenya kuwakaribisha na kuwakumbatia walioteuliwa na rais, akiwemo aliyekuwa gavana wao William Kabogo, wakisema wote wana rekodi ya utendakazi katika nyadhifa zao za awali katika serikali za kitaifa na za kaunti.
William Ruto ameweza kuchagua wale ambao wanafaa katika serikali yake, ambao wako na uwezo wa kutengeneza nchi hii, kama gavana wa kitambo ambaye alikuwa wa Kiambu, William Kabogo. Wakati wa Kabogo alipokuwa gavana, tuliona alikuwa amefanya kazi kubwa sana katika kaunti ya Kiambu.
Upande wangu, kwa maoni yangu, upande ya Kabogo, ningeona kama angepatiwa kiti ya CS ya hospitali angetusaidia sana, sababu ni mtu tunajua kibabo yake ya kazi. Angetusaidia sana juu tunateseka sana na hii mambo ya hospitali sana.
Kwingineko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakazi walisherehekea kuteuliwa tena kwa Kipchumba Murkomen kuwa waziri wa usalama wa ndani, wakibaini kuwa anaelewa changamoto za usalama zinazokabili eneo la bonde la kusini na la kaskazini.
Tunashukuru President kwa sababu ya kuchagua Murkomen, kwa sababu yeye ni kijana ambaye wakati alikuwa mdogo alipitia changamoto sana. Kwanza mahali alizaliwa ni mahali ilikuwa insecurity kabisa. So tunashukuru President.
Sisi kama wakaaji wa Elgeyo Marakwet tumekuwa na furaha kabisa, na tunakuomba ndugu yetu Mheshimiwa Murkomen aweze kumsaidia rais katika hiyo hali ambayo amepewa nafasi hiyo, ili kwamba kazi ya taifa letu la Kenya iweze kwenda mbele.
Chichi Josephine, TV47.